Hello everyone, I hope you are okay. Mi naitwa Wisha na hii ni Hot Drop TV. Leo nimewasalimia kwa kizungu kidogo kwa sababu swala ninaloenda kuliongelea limepanda ndege. So kwenye masuala ya burudani leo niko na bwana mdogo kutokea pale Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Childish Gambino, na huyu ni mzee ambaye alitamba na hiti yake moja sana inayofahamika kwa jina la This is America. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki utakuwa unaijua hiyo ngoma bana, kwa sababu ilikuwa imetamba. So Childish Gambino mwaka jana, hapa naongelea 2024, aliandaa tamasha lake ambalo alifanya kulipanga huko Texas, naongelea mjini Marekani. So alibidi alifanye mwezi wa 8, lakini later on lile tamasha likaja likawa cancelled, na the reason ni kwamba mshikaji alienda kupima na alionekana ana tatizo kubwa sana la moyo, so asingeweza kuhimili mikiki mikiki na nini ya hapa na pale. So mshikaji ni mtu ambaye alitamba sana na ngoma yake ya This is America, though ana ngoma nyingi sana ambazo alishawahi kuzitoa na bado alikuwa anazitoa, lakini ngoma ya This is America ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana especially kwenye mitandao ya Spotify pamoja na YouTube, ilikuwa na viewers wengi kinoma noma. So baada ya hilo tamasha lake la mwaka jana kuahirishwa kutokana na afya ya mshikaji kutokuwa imara, alikuja na akasema kuwa atalifanya tamasha hilo mwaka huu. So tokea January watu wamekuwa wakisubiria kuliona tamasha hilo ambalo Childish Gambino alikuwa ameahidi kuwa atalifanya, lakini later on akaja na kutoa taarifa kwamba atafanya tamasha hilo mwezi wa 12, lile ambalo ilibidi lifanyike mwaka jana mwezi wa 8, akapromise kuwa atalifanya mwaka huu 2025 mwezi wa mwisho kabisa ambao ni mwezi Disemba. Lakini Mungu ana mipango yake na kila mtu ana mipango yake pia. Mipango ya Childish Gambino haijaendana sawa na ile mipango ambayo Mungu alikuwa ameipanga. Kama mshikaji alivyosema atafanya show yake mwezi wa 12, basi hii show imehairishwa tena na kusema kuwa sasa hivi atusubiri kwanza mpaka pale ambapo atatoa tamko lingine la show nyingine kwamba itafanyika lini. Na hili ilikuwa ni tamasha kubwa sana ambalo alilipa jina la New World. Tamasha lilikuwa linaenda kwa namna hiyo hapo. So na sababu za kuahirisha tena show hii mwaka huu ni kwa sababu ameenda kupima hospitali na imeonekana kwenye moyo wake kuna tundu. Kwa hiyo as you know, mtu asipokuwa na afya stable basi hatoweza kufanya mambo yake stable pia. Kwa hiyo madaktari na washauri wamemshauri bwana aahirishe hilo tamasha na aangalie kwanza afya yake mpaka pale ambapo afya yake itakuwa imara na atarudi tena kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya hapo mwanzo. And this is all about Childish Gambino. So tuendelee kumwombea sisi kama mashabiki wake na sisi kama watu ambao tunapenda mziki mzuri, mshikaji arejee tena kwenye game, kwa sababu toka mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwaka huu show inaahirishwa mara mbili, na ikumbuke tu tunaenda kufunga mwaka. Mshikaji alitaka afanye show ya kufunga mwaka na nini kwenye malikizo haya, lakini pia swala limekuwa cancelled kutokana tu na afya yake kutokuwa imara. So we all know kwamba afya ni kitu muhimu sana. Hata wewe hapo unayenitazama unajua kwamba usipokuwa na afya njema basi mambo yako huwaga yanatetereka hivi na vile, unashindwa kwenda kazini, unashindwa kuwa sawa, kuvibe na washikaji na nini, swala linakuwa linashindikana. So hicho ndio kitu ambacho anakiface Childish Gambino, na ikumbukwe kuwa ugonjwa wake ni ugonjwa hatari na ni mkubwa sana. Kuwa na tundu kwenye moyo ni swala moja ambalo ni kubwa sana la kuzingatia sana afya. So kwa sasa hivi Childish Gambino atakuwa kwenye usimamizi wa madaktari na atakuwa akishughulikia afya yake yeye mwenyewe. So tusahau kidogo kuhusu tamasha. Mungu akijali, mshikaji akikaa sawa, basi mwakani atataja tena ni lini ambalo tamasha hilo la New World litafanyika. Ulikuwa na mimi Wisha na hii ni Hot Drop TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, subscribe, share, like na kucomment. YouTube bana ndo kubwa kuliko, nenda pale na ubonyeze ile kengele as a way to subscribe. Utakuwa mmoja wa viewers wetu makini sana. Update ikitoka tu chap chap unakuwa unaipata wewe namba moja, wewe uogopi. See you next time.